Morogoro, kama ambavyo nilikupa dondoo hapo awali wakati naanza taarifa hii. Watu 7 wamefariki dunia na wengine 17 wamejeruhiwa vibaya katika ajali iliyohusisha magari mawili ambayo yamegongana kwenye hifadhi ya Mikumi katika mkoa wa Morogoro. Jioni ya leo nimeongea na mwakilishi wetu Jackson Monela kuhusiana na tukio hilo. Habari za wakati huu Jackson Monela kutoka Morogoro.
Nzuri kabisa Raymond, habari za huko studio?
Hapa salama tu. Taarifa tulizonazo ni kwamba kuna ajali ambayo imetokea katika eneo la Mikumi jioni hii ya leo. Je, umepata kufahamu chanzo cha ajali hiyo?
Ni kweli kabisa, kuna ajali ambayo imetokea, watu 7 wamefariki dunia katika ajali hiyo, huku wengine 17 kujeruhiwa vibaya. Ni ajali iliyohusisha gari la kampuni ya Masanga Line Express lenye namba za usajili T603 CDC. Ilikuwa ni aina ya Tata iliyokuwa ikitokea Dar es Salaam kuelekea Ifakara kugongana na lori lenye namba za usajili T 299. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro, kamishna mwandamizi wa polisi Leonard Paul amesema ajali hiyo imetokea katika hifadhi ya Mikumi majira ya saa 6 mchana, ambapo chanzo cha ajali hiyo kimetokana na dereva wa basi la Masanga Line kuwa kwenye mwendo kasi na alipotaka kulipita lori lililosababisha ajali hiyo ndipo alipokosa mwelekeo na kuligonga, hatua ilisababisha vifo vya abiria 7 papo hapo na majeruhi 17 kujeruhiwa.
Mmeongea na Kamanda Paul na ameongelea kuhusu swala la waliopoteza maisha pamoja na majeruhi. Je, majeruhi wametambuliwa?
Kamanda Paul amesema kwamba waliopatikana katika ajali hiyo, majeruhi waliopatikana katika ajali hiyo wametoka katika basi la Masanga Line, ambapo majeruhi watano wameweza kutambuliwa majina yao, ambapo wameweza kuwataja kwa majina kuwa ni Ibrahimu Ali, Baby Charles, Mary Leonard, Ege Wandamelo na Bahati Malale, ambao hao wamekimbizwa katika hospitali ya Mtakatifu Kizito iliyoko pale Mikumi. Majeruhi wote 17 walikimbizwa katika hospitali hiyo. Aidha, kamanda Paul amesema katika ajali hiyo jeshi la polisi mkoani hapa limeweza kutambua jina la marehemu mmoja ambaye ametambulika kwa jina la Hashimu Nosa mwenye umri wa miaka 40. Ila kwa bahati mbaya dereva wa basi hilo alifanikiwa kutoroka.
Asante sana Jackson Monela kwa taarifa hiyo.
Asante sana.